Leo ninavua hiyo nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Mungu, endelea kuomba mbele za Bwana, endelea kuomba mbele za Bwana. Mungu anawafungua watu, Mungu anawafungua watu. Yes, ninaitia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayochoma, damu ya Yesu inayochoma magonjwa, damu ya Yesu inayochoma majini, damu ya Yesu inayochoma mapepo, damu ya Yesu inayochoma uchawi. Ninaitia mahali hapa sasa, ninaitia mahali hapa sasa. Wewe uliyefungwa tumbo, hizo nguvu zitoke, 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 hizo nguvu za giza, majini yaliyokaa katika tumbo la uzazi, mapepo, mapepo yaliyokamata tumbo la uzazi, toka, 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 toka. Ninawasha moto wa Roho Mtakatifu. Majini yaliyokamata tumbo, toka, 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 toka. Majini yaliyokamata tumbo, majini yaliyokamata tumbo, waliotengenezewa kansa, kansa katika tumbo. Naomba wahudumu msaidie mtu mwenye mtoto pale. Pepo la kansa linakuapisha, toka, toka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Matumbo ya uzazi yaliyofungwa, yaliyofungwa na wachawi, yaliyofungwa kwa mafundo, kupitia vitovu, kupitia roho za mashetani, ninawasha moto, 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 moto. Choma, choma, choma hizo roho, choma hayo magonjwa, choma hayo mapepo, choma, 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 choma hayo maroho, choma hayo maroho kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Choma hizo roho, choma hizo roho kwa jina la Yesu. Waliofungwa, waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na nguvu za giza, ninawasha moto wa Roho Mtakatifu. Choma, choma hizo roho, choma hizo roho. Magonjwa yaliyokamata miguu, magonjwa yaliyokamata miguu, toka, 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 toka. Mapepo yaliyokamata miguu, toka. Wanaume msaidiane hapo, mnashinda na mtu mmoja. Wewe toka, toka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaapisha hayo majini. Yes, mleteni huyo mtu hapa, leta hapa, msogeze hapa, msogeze hapa. Endelea na maombi juu ya hitaji lako, endelea na maombi, endelea na maombi, endelea na maombi, msogeze hapa. Ninakemea majini, majini ya kutupiwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Majini yaliyoka, toka, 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 achia mwili huo. Yes, ninaamuru hizo nguvu za giza zilizokukamata, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza zilizokaa kwenye mwili ninaziapisha kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Achia, achia, achia maisha yake, achia, achia maisha yake kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako mbele za Mungu ukafunguliwa sasa na hitaji lako. Ninaamuru hizo nguvu za giza, magonjwa yaliyojigeuza, mapepo yaliyojigeuza kuwa ugonjwa, sasa ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila pepo lililojigeuza kuwa ugonjwa fulani katika mwili wako, ninawasha moto wa Roho Mtakatifu kuanzia sasa. Hilo pepo liachie mwili, liachie mwili, liachie mwili, liachie mwili, liachie mwili kwa jina la Yesu. Pepo lilokamata ngozi, pepo lilokamata ngozi, toka, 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 achia, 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 achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu. Nguvu za giza zilizokamata mwili wako ninaziapisha kwa jina la Yesu, ninaziapisha kwa jina la Yesu. Shetani, achia, achia miili ya watu wa Mungu hao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Waliotupiwa ni roho la mateso katika kifua, pepo la mateso kwenye kifua, pepo la mateso kwenye kifua, ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Achia kifua hicho, achia kifua hicho, achia kifua hicho kwa jina la Yesu aliye hai. Hicho kifua ulichokamata, Achia, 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 achia waliotengenezewa uvimbe katika tumbo, uvimbe, uvimbe, uvimbe katika tumbo, uvimbe, uvimbe, uyeyushwe, uyeyushwe, uyeyushwe. Kama ni pepo litoke, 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 litoke. Pepo lijigeuza kuwa uvimbe, toka, toka, toka. Achia mwana wa mtu wa Mungu, achia maisha yake. Ninautia moto, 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 Mungu aliye hai, moto, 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 Mungu aliye hai. Choma, choma, choma hizo roho, choma hayo maagano, ninawasha moto Roho Mtakatifu, choma hayo maagano, choma hayo maagano. Pepo uliojigeuza kuwa sura ya watu, toka, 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 achia, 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 achia mwili wa mtu huyo, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizokamata mgongo, nguvu za giza zilizokamata mgongo, ninazitiisha zitoke. Nguvu za giza zilizokamata mgongo zitoweke, zitoweke, zitoweke kwa jina la Yesu aliye hai. Kila agano la shetani ninalivunja kuanzia leo. Liachie maisha yako, liachie maisha yako. Waliotengenezewa uvimbe katika tumbo, waliofungwa matumbo ili wasizae, ninawasha moto wa Mungu aliye hai, moto wa Mungu aliye hai, moto wa Mungu aliye hai. Hebu mleteni huyo mtu hapa, mlete hapa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakemea magonjwa ya kila aina, magonjwa yaliyo katika mwili wako yatoweke, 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 yatoweke kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Magonjwa, magonjwa kwa majina yao ninayaapisha katika jina la Yesu, ninayaapisha katika jina la Yesu. Nguvu za giza ninaziapisha kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso iliyotumwa katika mwili, toka, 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 achia maisha yake, achia maisha yake. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Agano lililowekwa, agano lililowekwa akiwa mdogo, tunavunja hilo agano, ninalivunja, ninalivunja hilo agano, livunjike kwa damu ya Yesu. Agano la mateso, toka, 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 toka. Agano la mateso, achia, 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 achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Uzima ukawe juu yake sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu hapa, kuna watu walipelekwa kwa waganga wa kienyeji, tena sio siku nyingi sana, na toka wameenda kwa waganga mambo yao yamekuwa si mazuri. Roho Mtakatifu anasema anataka akuponye. Yaani kuna watu walipoanza kwenda kwa waganga magonjwa yameanza, na si kwa kutaka, umeshauriwa na marafiki. Mungu anataka kufungue. Kuna waliokwenda wakachanjwa, kuna wengine wamenyeshwa vitu, kuna wengine wamepewa vitu vya kufunga. Sasa kama unajua ni wewe, usibaki. Inawezekana leo siku ya mwisho Mungu anataka kufanya kitu juu yako. Kuna watu wamepelekwa kwa waganga na marafiki zao, wamenyoshwa madawa, wamevalishwa vitu, na si kwa kutaka kwako, ila umejikuta tu tayari umeshapelekwa. Sasa Mungu anasema hivi, anataka akufungue. Kwa hiyo kama uko huko, sogea hapa mbele, ni siku yako leo, na ugonjwa unaokusumbua leo Mungu anauondoa. Hao waganga na wachawi walienda kukuongezea matatizo, usogee hapa mstari wa mbele kabisa. Mungu anataka kufanya kitu juu yako. Usiangalie jirani yako, maisha yako yanakutegemea wewe. Kuna wengine walipokwenda kwa waganga ndio mwanzo wa kufilisika. Utashangaa njia zako zinazidi kuporomoka, utashangaa kile unachopata hakikai, kumbe ni kwa sababu ya waganga wa kienyeji. Unajua ulienda ukachanjwa au ukafanyiwa chochote. Sogea hapa mbele, Mungu anataka kufanya kitu kwa ajili yako. Nilikuwa nataka kusitisha hatua hii tuhamie kwa wanafunzi. Mungu akasema kuna watu hao ambao wamepelekwa si kwa kutaka. Usibaki huko baadaye ukapiga simu ukasema niombeeni. Mungu anafanya sasa hivi, anataka kutenda sasa hivi. Sogea hapa mbele. Kama unaogopa wanadamu utakufa, na hao hao wanadamu watakuzika, alafu watakuacha uende huko unakoenda. Wameenda tena, si siku nyingi, juzi juzi tu hapa. Sogea hapa mbele, inua mikono yako miwili juu. Na kuna wengine hawakupata watoto.
Wakaenda kwa waganga, wamenyweshwa madawa, wamechanjwa mpaka kwenye tumbo, na wako hapa wananisikiliza. Sasa kama ulienda kulifunga tumbo wewe mwenyewe, Mungu leo anataka kufungue, usije ukabaki. Maana kama uliweza kwenda kwa shetani, unashindwa kuja kwa Mungu hadharani, ni wewe. Lakini Mungu anataka kufungua hilo tumbo. Hayo mapepo yaliyokaa katika tumbo leo ifikie mwisho. Unajua ni wewe, usibaki nyuma, sogea hapa mbele. Baba, Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, wewe una makusudi na wanao, una makusudi na maisha yao. Wameingizwa maagano na shetani pasipo kujua, pasipo kutaka. Leo maagano hayo yamevunjwa katika jina la Yesu. Pepo uliyekamata tumbo leo ni mwisho, tunakuapisha kwa jina la Yesu. Na maagano uliyomwekea mtu huyu kwa njia za kishirikina, hayo maagano tunayavunja, hayo maagano ninayavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo nguvu ya giza iliyokaa katika mwili, toka, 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 toka. Agano hilo la kunyweshwa vitu, agano la kuvalishwa vitu, ninalichoma kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu iliyokukamata itoke, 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 itoke kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu. Pepo uliyekaa kwa njia za ushirikina, ninakuapisha kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mtu huyu, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ninawasha moto wa Mungu aliye hai. Choma hayo maagano, choma hayo maagano, choma hayo maagano. Kama ni mapepo, ni majini yamejigeuza kwa sura mbalimbali, yatoke, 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 yatoke. Ninawasha moto wa Roho Mtakatifu. Choma hiyo mikataba, choma hayo maagano yote kwa jina la Yesu aliye hai. Ninawasha moto waliolishwa vitu vya majini kwa njia za ushirikina, kwa njia ya waganga, ninaitia moto wa Roho Mtakatifu. Choma, choma, choma hayo maagano, choma hiyo mikataba, choma hizo roho kwa jina la Yesu. Yes, toweka hizo nguvu zilizokaa, toka, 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 toweka, toweka hiyo nguvu iliyokaa, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Mwachie mama huyu, enyi majini, majini aina yote, toka, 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 na kuapisha kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia maisha yake, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, toka, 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 toka. Kama umekaa katika tumbo, toka, toka. Kama umekaa katika kifua, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 achia, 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 achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu. Hizo nguvu zilizovalishwa kwenye mwili huu ili kuleta mateso, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Toka, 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 toka. Yes, kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu, saidieni vitu vyake. Hizo nguvu ninaziapisha, ninaziapisha kwa jina la Yesu. Roho ya kuparalyze iliyotupiwa ninaikemea, ninaikemea, ninaikemea kwa jina la Yesu. Roho ya kuparalyze ninaiapisha kwa jina la Yesu, ninaiapisha kwa jina la Yesu. Roho iliyotupwa kwenye mwili huu ninaiapisha kwa jina la Yesu. Toweka, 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 toweka. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Pepo la kupooza lililotupwa katika mwili huu, achia, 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 achia maisha yake, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka, toka, enyi maroho, toka, toweka, toweka na mwende kuzimu kwa jina la Yesu. Achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kila vifungo shetani alivyoviweka, kila vifungo shetani alivyoviweka kwenye mwili huu ninavichoma, ninavichoma Nguvu za giza, mapepo yaliyoingia kwenye maagano, yaliyoweka maagano, toka, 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 achia maisha ya mtu huyu, achia, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Kila uhalali uliokuwa umeandaliwa na shetani, ninaukataa, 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 ninaufuta kwa damu ya msalaba. Hiyo nguvu iliyokaa kuharibu mwili huu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Kila uhalali, kila maagano yaliyowekwa kwa waganga, kila maagano ya kishetani yaliyokamata tumbo, achia tumbo hilo, achia tumbo hilo shetani, achia, achia, achia maisha yake. Kila roho ya mateso leo, leo mwisho, leo mwisho, kwa jina la Yesu. Kila agano lisilo la Mungu ninalifunga katika jina la Yesu. Wanafunzi wote tusogee pale mbele. Wanafunzi sogea kwa hapa mbele.